Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji na wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM Kigoma mjini wameuomba uongozi wa manispaa hiyo kuwa na mipango ya haraka ya kuinusuru miundombinu ya barabara, madaraja na elimu iliyopo katika manispaa hiyo kabla ya mvua kuanza kunyesha. Wajumbe na baadhi ya wakazi hao wa manispaa ya Kigoma Ujiji wamesema kuwa barabara nyingi zilizopo katika manispaa hiyo zimechimbika na zina makorongo makubwa, hivyo ni lazima zifanyiwe marekebisho. Tuungane na Doto Elias kwa taarifa kamili.
Mfereji wa maji ulioelekezwa katika mtaa wa Lusimbi kufuatia ujenzi wa barabara ya Job Lusinde kwa kiwango cha lami yamesababisha korongo kubwa linaloathiri kanisa la FPCT Mwanga pamoja na makaburi ya Vamia yaliyopo jirani na mtaa wa Yusufu hapa mjini Kigoma.
Ni manispaa kutusaidia kwa ajili ya kukarabati miundombinu.
Kutokana na makorongo yaliyoko katika manispaa hii, kama manispaa basi ijaribu kuwahi kufanya marekebisho.
Barabara hii ipo katika mpango wa fedha mwaka 2016 17, hivyo tunasubiri fedha. Wakati wote fedha zitakapokuwa zimeingia, barabara hii itaanza kutengenezwa kiwango cha lami, ikiwa ni pamoja na barabara ya mtaa wa SIMU na barabara ya Kitambo.
Naiomba serikali ije ituangalie, itengeneze mfereji ili tupate usalama zaidi.
Aidha, baadhi ya madarasa ya shule ya msingi Gungu iliyopo katika kata ya Gungu miundombinu yake imepasuka, huku daraja lililopo katika mtaa wa Kikungu barabara ya Gungu Station nalo lipo hatarini kukatika kabla ya hata mvua kuanza.
Wakati wa masika yanatupa adha kubwa sana kwa sababu yanaleta mafuriko, halafu kuna kipindi yanaweza akafanya maafa mengi kwa kuchukua hata watoto na mbuzi na kuku.
Barabara yenyewe itengenezwe, ikarabatiwe, ijengwe kisasa, kwani barabara yenyewe imekwisha sasa hivi inabomolewa na maji, hususan maji yanatembea kama yanavyotaka, sio kwamba yanafuata sheria za maji.
Wakiwa katika ufuatiliaji wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020, wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma mjini nao wameshuhudia uharibifu wa miundombinu ya kiuchumi na kijamii.
Tumejionea makorongo makubwa ya muda mrefu ambayo ni hatari katika miundombinu yetu. Haraka sana makorongo hayo yaanze kufanya utaratibu wa ujenzi ili kwamba si miundombinu ya barabara ikakatika kabisa.
Tunashauri na tunaelekeza. Maeneo mengine tunapongeza, tukikuta kwamba mmefanya vizuri. Maeneo mengine tunashauri kwamba hapana, hapa mmekosea, fanyeni hivi.
Kaimu mhandisi wa manispaa ya Kigoma Ujiji Mhandisi Wilfred Shimba na kaimu mkurugenzi wa manispaa hiyo Daktari John Shauri wanataja mikakati mbalimbali ya kiutekelezaji.
Mradi wetu wa TSSP ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia kwamba itatuchorea makorongo yetu yote, kwa hiyo hivyo tutakuwa sisi tukiyatekeleza kwa awamu.
Kadiri tunavyoendelea kupata pesa kwenye mipango yetu ya halmashauri, tunaendelea kuboresha korongo moja baada ya nyingine. Lengo ni kudhibiti kabisa uharibifu wa mazingira unaofanywa na maji.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.